Maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi kuachana wale wote ambao wanafanya challenge ya Diamond Platnumz na Zuchu. Anasema wamerogwa na nani jamani? Yaani wakati huu ni wa kufanya challenge ya Diamond na Zuchu wakati taifa lipo katika Mange Kimambi anasema taifa linahitaji kukombolewa, watu wako bize kukata mauno kufanya challenge ya Diamond na Zuchu kweli? Anasema Watanzania mmerogwa na nani nyie? Hivi amuoni kuwa huyo Diamond Platnumz katumwa ili aje awatoe kwenye reli? Na nyie mlivyo mazuzu mnakubali kutekwa akili na kukubali kushikwa na kufanya challenge ambazo Diamond Platnumz anafanya makusudi ili awatoe kwenye reli na nyie mnakubali. Ameongea vitu vingi sana. Sasa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Huyu anasema wasanii wa Bongo wengi nimisha wa unfollow cause sijaona msanii yoyote mwenye unafuu. Sijui Diamond Platnumz aliwapa nini Watanzania aisee. Mimi sijui hata kama kuna challenge mpya kudaradeki. Watanzania wengi bado kuelewa, kunielewa bado kwa kweli. Anasema mijitu kaa mizuzu inapata muda wa kufurahi wakati tunatakiwa kulikomboa taifa. Na huyu Diamond Platnumz kaachilia makusudi ili kushika akili za watu wasahau kabisa kuhusu tarehe 29. Kenya kipindi cha maandamano wakina Eric walikuwa wanasapoti maandamano, lakini Watanzania hawasapoti maandamano. Huyu anasema ni wasanii wenzake na wengine wasiokuwa na akili ndo wanafanya hizo challenge Mange Kimambi. Huyu anasema unatupambania sana jamani, inasikitisha sana, hatujielewi kabisa. Mimi hata picha za kina Mwafulani sitaki kuziona. Najisikia umungu sana. Ni wiki sasa hatujui Polepole kama yuko salama au la. Anasema lakini Diamond Platnumz hajali kabisa maumivu ambayo wanayapitia Watanzania pamoja na familia Polepole, yeye anaachia challenge. Mimi hata sijui kama Diamond Platnumz katoa nyimbo jamani. Wakati Diamond Platnumz yeye yuko busy na mama yake mzazi kumpelekea macheni ya almasi. Sisi hatuna furniture wala hata gesi ndani. Kwa kweli dada tusamee tu. Huyu anasema hao ni wajinga ndo ambao wameshikwa kile na kufanya hiyo challenge. Huyu anasema mlitukanwa leo mna msapoti. Kwanza hapo tu kusema hivyo ushampa promo Simba la Masimba Dangote. Mange Kimambi hukupaswa kabisa kuongea chochote kuhusu hiyo challenge. Tuwasamee bure, maana haiwezekani tukawa wote sawa, ila sisi tunaoongea lugha moja tuendelee na msimamo wetu. Mungu wetu tunayemwamini atatusimamia. Mimi kama mtaalam wa risk management nimeona kuna athari nyingi za maandamano kuliko faida, na tunaweza ruhusu maandamano na yasibadilishe chochote. Na shauri tutafute namna bora ya kuleta mabadiliko, ila sio maandamano. Nawapa reference Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituletea uhuru bila ya vita yoyote. Dawa ya kutokuona usichokitaka kwa nyakati hizi ni kwa unfollow akaunti zote usizotaka upate taarifa zao. Unfollow msanii yeyote usiyempenda na machawa wake, hutoona hizo contents, otherwise utabaki unbalanced. Mpaka huwa anajiuliza Watanzania nani alituroga wasanii? Msanii kwa wakati huu wanasaidia nini zaidi ya kukandamiza wananchi na wa hali ya chini? Tuamke jamani. Huyu anasema ndo maana CCM walisema kwamba ndo maana CCM walisema okay. Huyu anasema freedom is coming tomorrow. Watu wa hovyo sana sisi aisee. Kwani Diamond Platnumz bado anaimba? Hakuingia kwenye siasa? Anasema mimi anasema kwamba mimi naamini ni watu wajinga tu ambao wamekubali kufanya hiyo challenge. Huyu anasema watu hawajielewi aisee. Yaani hii nchi bwana ina watu wasiojielewa, sijapata kuona. Ndio maana nasemaga tuna kazi kubwa sana ya ziada kwa sababu watu wengi hawajielewi, na kulingana na ufinyu wa elimu na kwamba na elimu duni nchini, basi ndo tunazidi kuzalisha degree hewa kibao.
Unaenda YouTube mwenzio anaongoza hela, alafu unakuja unatufokea sie wavivu. Kwamba unaenda YouTube mwenzio anaongoza hela, alafu anakuja anakufokea kuwa sie ni wavivu, alafu bado mnamfatafata wa nini huyo? Dada utusamee sana, anaendelea kutovumilia. Sio rahisi watu milioni 60 tuwe na lengo moja au ufahamu mmoja. Mdogo mdogo tunaelekea kuelimisha Watanzania wengi na tutafanikiwa, usife moyo. Anasema na kwa nini bado mnawafollow hawa wasanii ambao hawasemi chochote kipindi hiki jamani? Kwanza hata sifahamu kama ametoa wimbo mpya. Anasema ndio na ndo nimefahamu hapa leo. Sijafollow msanii yeyote wala chawa yeyote. Hawa chawa ni kuwakataa baada ya nchi kupata uhuru. Huyu anasema halafu cha ajabu huyo Diamond mwenyewe he doesn't give katukana hapa. Kuna mitanzania ina shobo za ajabu na kujipendekeza pendekeza kwa watu ambao hawana hata umuhimu wowote kwenye maisha yao. Watu wa design hii kama unawajua ni wa kuwazibua makofi tu, labda bado wamelala. Mange Kimambi na asilimia kubwa ni mademu, wapo mademu wanajielewa, ila mademu wengine jao. Mtu anachezesha likalio lake mbele ya dunia na limetoka kutukaniwa mama yake. Si Diamond huyo huyo alisema afanyeni kazi akatukana, alafu leo mijitu inachezesha makalio kweli? Kwa hiyo kila aliyechezesha kalio akatukana kweli kama alivyosema Diamond. Alafu tukiwatukana sisi wanatunyali. Ila Diamond Platnumz akiwatukana wao burudani kabisa, na kalio wanamchezeshea. Inasikitisha sana jamani.